Arsenali inaongoza kwa kukosa ubingwa England. Inaongoza, yani ina ukame wa kukosa ubingwa Ulaya, lakini iko vizuri kwenye usajili. Inachukua academy, inawazalisha alafu inawauza. Kwa hiyo Simba inachukua academy yao, au academy ndio ambayo tunawategemea kwa ajili ya kuja kupambana na kuitetea timu yetu ya Simba.
Mnatarajia kutetea ubingwa kwa akademi hii hii au mnasubiri wakue kama mlivyofanya kipindi cha nyuma?
Nataka nikwambie, kwa sababu sasa hivi siwezi kusema tunaweza tukatetea ubingwa. Ligi bado ni ngumu. Ligi kwanza ndo kwanza imeanza. Ndio maana nikakwambia usije ukashangaa Geita akaja kuwa bingwa. Sisi tunapambana na tumeshajua ligi ni ngumu na kila mtu kajipanga kadri ya uwezo wake, na isitoshe kila timu sasa hivi imejizatiti kwa ajili ya kupata pointi 3. Iwe anacheza na Yanga, iwe anacheza na Simba, iwe anacheza na mtu aina yoyote yule. Anapambana ili ajiweke katika position nzuri kwa ajili ya kupanda nafasi ambazo ziko juu zaidi. Aidha achukue ubingwa au katika nafasi ya pili. Ndio hivyo.
Umeangalia mechi ya mtani wako leo, unaizungumziaje kiwango chao?
Kusema kweli sio kwamba mimi nimekuja nimeona mpira, nimeuangalia umechezwa kipindi cha kwanza, Simba wamecheza neti, Yanga wamecheza mpira vizuri, wamecheza mpira, wamejaribu kupata goli, wamewaforce watoto, wamekubali, wameweka kamba. Pale ndo pa kuonyesha kwamba kuna kitu unakitafuta. Lakini kipindi cha pili Yanga amekuja kwa mfumo tofauti. Watoto wamejaribu kuwasoma Yanga kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili wameonyesha kwamba sisi ndo Geita. Wameonyesha mpira uliotulia, mpira safi. Yanga kipindi cha pili huwa anakata wese. Yaani Yanga kipindi cha pili anakata wese, sikufichi yani. Tuongee kimpira, wajaribu kuangalia kwenye pumzi. Kipindi cha pili unaona tu kabisa Yanga kuna sehemu wamezidiwa kabisa. Wese limekata, hata ukabaji umekuwa mzito. Japo kuna maamuzi mengine ambayo yale ni maamuzi ya waamuzi, lakini waamuzi wawe fair kwenye michezo. Wasiangalie kwamba eti sijui kuna kitu namna gani. Wachezeshe mpira ulio halali na wafanye kazi ambayo wametumwa na bodi ya ligi na TFF ili kutoleta sintofahamu katika mpira wetu wa Tanzania. Mfano mzuri, tumeangalia mpira wa jana Dodoma. Mpira umetawaliwa na vipepsi na judo kibao. Ule sio mpira. Zile ni judo, ngumi za sasa tuwafikiria tuwaitie kina Mwakinyo, Dula Mbabe au kitu gani? Sababu mpira kama mpira, unaweza kusema Simba wamezidiwa, oh sijui ni amna. Simba wana mpira wao na wale Dodoma wana mpira wao. Sasa kitendo cha kutumia nguvu kama zile inakuwa haipendezi. Sidhani kwamba kutumia nguvu ndio kupata ushindi. Ushanielewa? Unaweza ukatumia nguvu zenye akili, tumia nguvu zenye tija, tumia nguvu zenye maarifa ambazo zitakuletea manufaa. Usitumie nguvu kwa ajili ya kuleta athari katika kumuumiza mtu au kumvunja mtu. Yule ni mchezaji kama mchezaji mwingine. Ukimvunja sasa hivi utapata faida gani? Wewe mwenyewe ikitokea ukivunjwa na mwenzako utapata faida gani? Na utakuwa katika hali gani? Kwa hiyo mpira ni ajira, mpira ni maisha ya mtu. Unavyofanya vile, usifanye eti kwa sababu labda mtu kwa kutuma ufanye vile. It's not fair. Mpira ni mchezo wa wazi na mpira unatakiwa uchezwe katika hali ambayo ya kuonyesha kwamba huu ni mpira, tunacheza mpira. Hatuchezi mpira kwa ajili ya kuonyesha ndondi. Mpira wa jana mimi sikuupenda Dodoma na Simba kwa sababu umetawaliwa na visa kibao, vitimbwili kibao, judo kibao. Ule sio mpira. Kama kuna ahadi zinatolewa jamani, nashangaa juzi hao nani biashara wenyewe juzi waliungaunga, walienda Jibuti huko. Siku hiyo hiyo wamefika, jioni wamecheza mchezo na wameshinda. Kwa nini hamkuwachangia wakati wanaondoka na walikuwa wana haha nauli ya kupanda ndege?